Naweza kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba maandalizi yako vizuri na yamekamilika 90% napozungumza hapa leo hii. Mabondia wote wamesaini mikataba yao na wako katika mahali wa hali ya juu, wako katika afya nzuri, watakwenda kumsindikiza bondia Dullah Mbabe na Twaha Kiduku kuelekea kwenye pambano hilo. Lakini kwa kuchomekea tu vile vile nitatoa ratiba ya mwelekeo kwa siku hizi 12 nini kitaendelea kufanyika, kwamba face off ambao mabondia hao watakutana uso kwa uso na medical zao itafanyika wapi na sehemu gani, lakini vile vile katika upimaji uzito uwanja gani utatumika katika kupima uzito mabondia hawa na kuelekea kwenye pambano hilo kuna ratiba gani. Lakini vile vile tutazungumzia mgeni wa heshima katika pambano hilo, lakini kwa leo naomba ni spare la mgeni wa heshima. Wiki ijayo tutawapa taarifa katika press conference ambayo tutaifanya ya upimaji uzito. Ningependa kusimama kidogo na kuja kwamba kuelekea kwenye pambano hili mabondia watakaocheza ngumi za utangulizi kuelekea kwenye pambano hili la tarehe 28 mwezi wa 8, buti ambayo itakayofuata kabla ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku itakuwa ni kati ya bondia Ibrahim Class ambaye bondia huyu ni mzaliwa wa Iringa lakini ni mkoaji wa hapa jiji la Dar es Salaam, atakwenda kucheza na bondia Nasibu Ramadhani.
Yes.
Kwa wengi ambao mnamfahamu Ibrahim Class ni bondia ambaye ni best pound for pound kwa nchini Tanzania, nikimaanisha kwamba mabondia wote Tanzania, narudia tena, mabondia wote Tanzania kwa uwiano wao wote, bondia ambaye mwenye quality kuliko bondia mwingine yote Tanzania ni Ibrahim Class, ambao tunasema kwamba best pound for pound. Hayo sio maneno yangu, huo ni mtandao wa kazi data ya dunia ndio umemranki bondia Ibrahim Class kuwa bondia nambari 1. Anakwenda kukutana na bondia namba 2 nchini Tanzania Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo mpambano huu ambao Watanzania wameusubiri kwa hamu kumuona bondia the best of the best Ibrahim Class akikutana na bondia namba 2 Nasibu Ramadhani, ambao mabondia hawa kwa historia yao kubwa wameitengenezea Tanzania sifa kubwa ndani na nje ya nchi. Kwa nini nazungumza hivyo? Ibrahim Class pambano yake mawili ya mwisho, ambalo la kwanza alitoa ubingwa akiwa nchini Ujerumani, ubingwa wa dunia wa GBU. Lakini vile vile alikwenda kuvunja rekodi ya bondia Mjerumani ambaye hajawahi kupigwa hata pambano moja. Mapambano huyo Mjerumani ana mapambano 30.
30.
Hakuwahi kupigwa hata pambano moja. Pambano lao lilifanyikia katika mutual country, nikimaanisha kwamba nchi ambayo sio ya Mjerumani wala Mtanzania, Panama, Marekani Kaskazini, ambapo Ibrahim Class alimpiga bondia huyo kutoka Ujerumani na kutoa sifa kemkem kwa nchi yetu Tanzania. Lakini vile vile bondia Nasibu Ramadhani, kabla ya Mwakinyo, Nasibu Ramadhani alimpiga knockout bondia Mwingereza nchini Uingereza. Kwa hiyo katika hii hali ambayo ni historia kubwa mabondia hao wameifanya na wameonyesha uwezo mkubwa sana, wote wana sifa kubwa. Kwa hiyo tarehe 28 tunakwenda kupata bondia namba 1 nchini Tanzania na watagombea ubingwa wa taifa la Tanzania wa kilogramu 58. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nasema kwa Watanzania au mashabiki wa mchezo wa ngumi, tunakwenda kupata burudani yenye A class ambao tunakuangalia talent iliyokuwa kubwa zaidi. Lakini la pili vile vile tunakwenda kuangalia pambano lingine kubwa la wanawake siku hiyo. Ni kati ya bondia Halima Vunjabei dhidi ya Agnes Kayange. Wengi mnamfahamu Halima Vunjabei ni bondia mzuri, pambano lake la mwisho amecheza nchini Poland na ameweza kumaliza raundi zake zote. Alipoteza kwa point, lakini ameonyesha ushujaa mkubwa. Agnes Kayange ambaye anatokea katika kambi ya Kinyogoli, wengi tunamfahamu Kinyogoli ni bondia wa zamani ambaye ameletea sifa kemkem Tanzania akiwa katika Jumuiya ya Madola na mechi zingine kubwa ambazo zimeweza kushiriki kwa miaka hiyo, miaka ya 70, na sasa hivi Kayange yuko chini ya bondia huyo wa zamani Habibu Kinyogoli. Kwa hiyo hilo ni pambano ambalo litakuwa kubwa la kusimua kwa wanawake. Kwa hiyo mamama zangu mliokuwa huko, madada zangu mliokuwa huko, mnatuangalia leo katika kupitia hivi siku ya tarehe 28, hatujawasahau, tunawakaribisha sana muweze kuangalia vipaji vyote ambavyo tumewaandalia. Lakini pambano lingine litakuwa kati ya bondia Habibu Pengo dhidi ya Ramadhan John Cena. Wengi mnafahamu Habibu Pengo, mapambano yaliyopita mawili yaliyopita alichezaga na bondia maarufu. Tunajua wengi mnauliza mnafikaje? Hili ndio jambo muhimu kubwa sana kuelekea kwenye pambano hili ambalo kwa mujibu wa pambano hili linaitwa The Clash of the Tribal, lakini mashabiki wa ngumi wameliita pambano la wananchi. Kwa nini limeitwa pambano la wananchi? Kwa sababu wananchi wa Tanzania ndio wanayotaka mapambano haya Kuyaangalia siku hiyo na kuweza kuamua ule ubishi wote wa mabondia best namba 1 namba 2 kuweza kuamua nani kweli ndio bingwa wa taifa la Tanzania katika uzito huo wote ambao nishautaja hapo awali. Kuelekea kwenye pambano hili, viingilio VIP ambayo itakuwa inaitwa Platinum VIP, nikimaanisha kwamba ile ringside, watu wa mbele kabisa ambao watakaa katika makochi. Nazungumza kwamba tunakwenda kutransform uwanja wa Uhuru Stadium kuwa zaidi ya Las Vegas, Nevada.
Asante.
Tunapozungumza kwamba Tanzania itakuwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezungumzia, amesema kwamba anataka kuibadilisha Tanzania kuwa kama Ulaya, na sisi tunakwenda kusupport hiyo. Tarehe 28 utapofika pale uwanja wa Uhuru Stadium utaona transformation tulioifanya pale. Kwa hiyo nikizungumzia kwamba ukikaa kwenye VIP ambao ni Platinum VIP, basi utakuwa kweli umekaa kwenye platform ya VIP Platinum, na utakuwa umekaa kwenye makochi, lakini vile vile utapata huduma zote pale pale, hutohitaji kuinuka. Watakuwa warembo ambao wanakusaidia unachokitaka wewe, fingerprint tu kwamba pap kitakuwepo pale. Hiyo ndio tunapokwenda kabisa kabisa, siku hiyo ni class fight.
Uchumi wakati huo. Asante.
Lakini vile vile huyo mtu analipa kiasi gani? Kiasi cha shilingi 100,000 ambayo ndiyo anatakiwa huyo kuilipa pale. Lakini sasa kuna jambo ambalo kubwa limetokea kati yetu na GSM, ambao brand ya Anta Sports, ambao ni moja wa wadhamini wetu wakubwa katika pambano hili.
Yes.
Wamesema kwamba ukinunua tiketi yako kuanzia tarehe 20, kuanzia tarehe 20 siku ya Alhamis katika maduka yote ya GSM utapata punguzo la 50%. Kwa hiyo VIP ya 100,000 itakwenda kuuzwa kwa shilingi 50,000 tu. Lakini vile vile katika mfumo huu ambao tumesema Platinum VIP, inakuja Gold VIP ambao utakuwa umekaa kwenye meza na viti vizuri kabisa na bado utaendelea kupata hudumu wale wa VIP. Hiyo tiketi ilikuwa iuzwa shilingi 60,000 uwanjani, lakini ukinunua kuanzia tarehe 20 katika maduka yote ya GSM utapata punguzo la 50%. Kwa hiyo tiketi ya shilingi 60,000 utainunua kwa shilingi 30,000.
Mambo ya anta hayo.
Au ni Anta Sports. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wadhamini wetu wa Anta Sports ambao wameweza kutuwezesha hilo. Lakini vile vile VIP ambao ni viti vya kawaida, sio vile vya mzunguko, viti ambavyo utakuwa umekaa ndani ya ground pale, viti hivyo kwamba itakuwa ni shilingi 40,000 ambao ni tiketi za VIP, lakini siku hiyo utakwenda kununua kwa shilingi 20,000 tu ukinunua tiketi hizi kupitia maduka yote ya GSM Anta Sports kwa jijini lote Dar es Salaam.
Yes.
Lakini vile vile kwa Watanzania, mashabiki wangu, wananchi ambao mnajiuliza, wale mnaokaa kwenye majukwaa makubwa ambao ni viti vya kawaida au mzunguko tunauita, ambao tiketi siku ya pambano itauzwa shilingi 10,000, lakini ukinunua katika maduka ya GSM kuanzia siku ya Alhamisi tarehe 20 mpaka tarehe 27 ya Alhamisi utanunua kwa shilingi 5,000 tu.
Mpaka 27. 5,000.
Hii ni kwamba kumwezesha Mtanzania, mdau, mwanamichezo kumake sure kwamba katika historia hii inayokwenda kuandikwa tarehe 28 mwezi wa 8 hauwezi kukosa. Tumeweka viingilio ambavyo vya bei ya chini kabisa kumake sure kwamba wewe Mtanzania, wewe shabiki wa michezo nchini Tanzania, mzalendo ambaye unasupport vipaji vya wananchi wa Tanzania au unasupport michezo ya Tanzania, kwamba unaweza ukafika pale bila kuumiza mfuko wako. Na tuwashukuru sana GSM Anta Sports kwa kuweza kutuwezesha hili, na mimi nashukuru sana, asante sana watu wa GSM. Tutafanya face off, watakutana kwa mara ya kwanza uso kwa uso siku hiyo ya Jumanne ya tarehe 25 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini vile vile tarehe 27 itakuwa ni siku ya upimaji uzito wa mabondia hawa ambao tutafanya medical pamoja na uzito na itafanyika katika viwanja vya Shekilango pale Kines, au almaarufu kama viwanja vya Urafiki au Kines, ambapo wadau wote, mashabiki wote mnakaribishwa siku hiyo pale katika upimaji uzito huu, na ambao naamini kabisa tutakuwa live na Azam TV pamoja na Global siku hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania. Hiyo ndio ratiba ambayo kuelekea kwenye pambano la tarehe 28 mwezi wa 8 ambao linaitwa The Tribe of Clash kati ya bondia Dullah Mbabe dhidi ya Twaha Kiduku, na pambano lingine la utangulizi kati ya Ibrahim Class dhidi ya Nasibu Ramadhani.
Mwezi wa 8 2020. Twaha Kiduku.
Sisi tumejiandaa vya kutosha, tunaendelea kupata uzoefu mkubwa katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri katika mapambano yetu.
Na kitu ambacho tunajitahidi kushirikiana na mkuzaji pamoja na timu yake ni kuhakikisha itifaki inazingatiwa tukiwa pale, mabondia ambao wanakuja kucheza wanafika kwa wakati na wanahudumiwa vizuri mpaka wanapomaliza mapambano yao na kuondoka. Lakini kikubwa zaidi kwa mashabiki wa mchezo wa ngumi za kulipwa, tunahakikisha kwamba wanakuja wakiwa salama na wanaondoka kama walivyokuja. Tujitokeze kwa wingi sana katika hatua zote tunapoelekea kwenye mapambano haya, kwenye face off pale Mnazi Mmoja, kwenye weigh in pale uwanja wa Kines Shekilango, lakini tarehe 28 ambapo tutamtambua rasmi mbabe wa Wazaramo kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku.
Guinness.
Jina langu ni Alan Chonjo, ni afisa biashara mkuu kutoka GSM, na leo ninawakilisha GSM na ninawakilisha chapa ya Anta kama unavyoiona hapa, Anta Boxing au Anta Sports. GSM ina makampuni mengi na GSM Retail imejikita zaidi kwenye mavazi, na mavazi yameangalia matabaka tofauti, yameangalia watu wanaokwenda makazini. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sio tu watu wa ndondi, bali watu wa michezo yoyote. Hata kama wewe unataka tu kufanya mazoezi nyumbani, unataka kwenda gym, basi karibu Anta Sports kwa ajili ya kupata vifaa vyako vya michezo. Lakini kwa jibu swala au kuongezea kwenye swala ambapo Jay ameliongelea swala leo, tickets zinapatikana wapi?
Aligusia.
Na sisi mchango wetu mkubwa uko wapi? Mchango wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ana uwezo wa kuja, kwa maana tumereduce, tumepunguza bei mpaka 50%. Kwa hiyo bei kama ilikuwa ni 10,000, ukija kwenye maduka yetu ya GSM utapata kwa shilingi 5,000. Kama ticket ni ya 100,000 utapata kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo maana yake ile VIP Platinum ya 100,000 unaweza kukaa kwa shilingi 50,000 na bado ukapata huduma zote.
Yes. Great. Great.
Kwa hiyo sasa maduka yetu yako wapi na yanafunguliwa muda gani? Duka letu la kwanza ni hili hapa tulipo, Anta Sports Mlimani City Wing number 3. Duka lingine ni la Max ambalo liko hapa hapa Mlimani City. Duka lingine ni la Max ambalo lipo Aura Mall. Aura Mall ni mjini. Duka lingine ni la Max na Anta lililopo Msasani Mall karibia na kituo cha polisi cha Oysterbay. Na duka lingine la nne ambalo utapata tiketi yako ni la Max ambapo lipo Pugu Mall.
Yes.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote, maduka yetu yanafunguliwa Jumatatu hadi Jumatatu. Sawa, na muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo tunamkaribisha mtu yeyote kuja kwenye maduka yetu, aidha Anta Mlimani City, Max Mlimani City, Max Aura Mall, Max Msasani Mall, Max Pugu Mall. Karibu kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 27 utakuta ticket ziko hapa kwa bei ya punguzo la 50%. Ukija kununua uwanjani utapata bei iliyo kamili.
Ya kawaida.
Napenda kuwasisitiza kila mmoja, hata wale wanaofanya running, wanaofanya training, wanaofanya basketball, wanaofanya football, jogging na kila chochote ambacho kinahusiana na michezo, karibu kwenye maduka yetu ya Anta.
Yeah.